Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, msanii Zuchu ni kama vile ameshindwa kuvumilia kutokana na ile negative post kutoka kwa Wakazi ambayo ilikuwa ikielekezwa kwa msanii Zuchu. Utakumbuka mara baada ya msanii Lady Jaydee kuweza kuperform kupitia jukwaa la Bongo Flava Honors na kukili kinoma noma na kuzua mijadala kupitia mitandao ya kijamii, lakini tunafahamu kupitia mitandao ya kijamii bwana, kukaa kuna zile compare kati ya Zuchu lakini pia na Lady Jaydee. Yani kuna watu ambao walikuwa wakiwashindanisha ni nani mbaya kupitia stage. Yo ni moja kati ya ujumbe ambao ulikuwa ukiendelea kupitia mitandao ya kijamii. Sasa kwa upande wa Wakazi ni kama vile alikuja na ujumbe mrefu na kuzungumza kwamba ni kama vile bwana Zuchu anapendezwa na kile ambacho kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii, yani yeye kushindanishwa na Lady Jaydee. Kwa upande wa Wakazi ni kama vile anaona kama Zuchu anamdisrespect Lady Jaydee kutokana na yeye kushindwa kukemea zile comparing ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii, yeye akifananishwa na Lady Jaydee, yani kumzidi Lady Jaydee katika ile kuperform jukwani. Yo, huu ni moja kati ya ujumbe ambao ulikuwa ukiendelea kupitia mitandao ya kijamii kwa kubwa zaidi, ulikuwa ukiandikwa kinoma noma na watu mbalimbali kushare comment. Sasa watu walitamani kufahamu kwa upande wa Zuchu, je, ni yapi majibu yake ambayo atakuja nayo? Finally over, Zuchu amekuja na ujumbe mrefu kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii, lakini kwanza kabisa amekumbushia kuhusiana na yeye jinsi ambavyo anamheshimu kinoma noma Wakazi, japokuwa afahamu kwamba Wakazi ni nyimbo gani ambazo anaimba. Yani kama kuna kijembe fulani hivi ambacho Zuchu amekielekeza kwa Wakazi. Yani Zuchu anamheshimu Wakazi kupitia tasnia, lakini ukimwambia Zuchu ataje ngoma hata moja ya Wakazi atakuwa na kigugumizi kutokana ajui ni ngoma gani ambayo Wakazi ameweza kuimba na kufanya vizuri kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii. Lakini Zuchu akaenda mbali zaidi na kudai kwamba kwa sasa hivi ana mambo mengi sana ambayo anafanya, yani ana shows nyingi, lakini pia anaandaa albamu yake ambayo muda mchache siku zijazo itakuwa launched kupitia mitandao ya kijamii. Lakini akasema kwamba yuko busy pia na familia yake, anaiangalia kwa ukaribu zaidi. So Zuchu amekuwa tight sana na amekuwa ana muda wa kuzunguruka muda mrefu kupitia mitandao ya kijamii, kujibu kila midahalo ambayo itakuwa ikianzishwa kupitia mitandao ya kijamii ambayo itakuwa ikimuhusu Zuchu. Yo ni kama vile bwana Zuchu amemjibu kiaina hivi Wakazi, na akaenda mbali zaidi na kusema kwamba yeye na Wakazi ni tofauti kwa sababu yeye ana vitu vingi ambavyo anaviwaza kwa sasa hivi, tofauti na Wakazi ambaye hana vitu vingi. Yeye muda mwingi anautumia kupitia mitandao ya kijamii kukosoa kazi za watu, lakini pia kuandika jumbe left kuelekezwa kwa wasanii wengine. Kutokana Zuchu anaamini kwamba Wakazi hana kazi ya kufanya, ndio maana muda mwingi anakuwa online na kukosoa kazi za watu mbalimbali ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Lakini pia akaenda mbali na kudai kwamba kwa sasa hivi hataki kushindana na mtu yoyote kwa sababu anajijua kwamba yeye ni winners kupitia numbers, lakini pia mashabiki wamempokea vizuri, so yeye hahitaji kushindana na mtu, mashabiki tu wenyewe watamshindanisha, lakini yeye anaamini kwamba ni winner na ameshinda kila kitu. Utakumbuka kwamba Zuchu bwana ameingia mdomoni kwa mashabiki, lakini pia wadau wa muziki mbalimbali kwa siku za hivi karibuni, wengi wakidai kwamba msanii Zuchu ni kama vile amekuwa na dharau hivi ama amekuwa na kulewa sifa kutokana na kupata umaarufu mkubwa kwa muda mchache. Utakumbuka Zuchu alitambulishwa mwaka 2019, ni miaka 5 sasa imepita toka ameweza kutambulishwa kupitia kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, na ni miaka 5 ambayo imembadilisha kwa ukubwa zaidi na kuwa moja kati ya mwanadada maarufu sana na ambaye anaongoza kufuatiliwa kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii. Ngoma yake ya kwanza ambayo aliweza kuiachia ina miaka 4 iliyopita na ambayo imemtambulisha vizuri kabisa kupitia kiwanja cha muziki ya Bongo Flava. Ngoma inafahamika kama Wana, ambayo ndio ilikuwa ngoma ya kwanza kuwekwa kupitia mtandao wa YouTube wa msanii Zuchu, na ina miaka 4 iliyopita toka ameweza kutambulishwa kupitia kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Bana Zuchu amesema kwamba Wakazi amkome na aendelee kufanya mbanga zake, asimfuatilie kabisa. Bana, una lipi la kuchangia kuhusiana na hizi doubt ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii? Drop your comment, mimi nitakuja kusoma yale yote ambayo umeweza kutuandikia.